Taarifa kwamba maeneo hayo tajwa yalikwisha wekewa alama za mipaka na zoezi hilo liliwashirikisha wananchi kikamilifu. Lengo kuu la zoezi hilo lilikuwa ni kuhakikisha kuwa mipaka inaonekana bayana na pia shughuli za kibinadamu hazifanyiki ndani ya eneo la hifadhi. Mheshimiwa Spika, ni imani yetu kwamba mgogoro wa mipaka kati ya hifadhi ya taifa Kitulo na vijiji vilivyotajwa vilishapatiwa suluhu kwa kuzingatia tangazo la serikali, na tunachokiomba kutoka kwa wananchi ni ushirikiano wao ili kuhakikisha kuwa wanashiriki kikamilifu katika shughuli za uhifadhi.
Mheshimiwa Festo anasema hakuna mgogoro.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili nyongeza. Majibu ya serikali hayajaniridhisha kwa sababu wananchi wetu kwenye zoezi hili la kuweka beacon walishirikishwa kuweka beacon tu, hawakushirikishwa kwenye mipaka itawekwa maeneo gani. Je, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri yuko tayari baada ya bunge hili tuongozane kwenda Makete tukawape majibu wananchi wetu na tukarudie zoezi la kuweka beacon, kwa sababu zoezi hili limesababisha wananchi wangu wengi saizi wako ndani, lakini sehemu ya shule zimewekwa beacon zimeingia ndani ya hifadhi.
Mheshimiwa
Je, Mheshimiwa Naibu Waziri uko tayari twende wote?
Festo, nisikilize kwanza. Swali lako halijaeleweka kabisa.
Ndio.
Kabisa. Kwamba wananchi wako walishirikishwa kuweka beacon lakini hawakushirikishwa mahali pa kuweka.
Mheshimiwa Spika, kilichotokea Mheshimiwa Spika, wananchi wamefika wamekuta hawa kutoka serikalini wanaweka beacon, hawajaambiwa kwamba ni eneo hili la mpaka au wapi.
Sasa
Kilichotokea, nyumba nyingi za wananchi ziko ndani ya hifadhi, kitu ambacho hakikuwepo siku za nyuma, mipaka ilikuwa mbali. Leo hii wananchi wangu wengi wako ndani, ni kwa sababu ya hilo jambo. Sasa nachomwomba naibu waziri, tuongozane baada ya hili bunge twende Makete akawape majibu wananchi wetu, turudie zoezi. Hicho ndicho ninachomwomba.
Mheshimiwa Festo, unapaswa kumuomba spika ili uongozane na waziri. Sasa kama unamuomba waziri ruhusa hiyo hakuna. Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakuomba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara iko tayari na iko tayari kuhudumia wateja wa aina yoyote akiwemo Mheshimiwa Sanga. Hivyo ninaahidi bunge lako tukufu hili, baada ya bunge nitaongozana naye nikiwa na wataalamu kwenda kuonyesha hiyo mipaka ili wananchi watambue mipaka ya hifadhi ni ipi na iendelee kuheshimiwa.
Asante sana. Namuelewa Mheshimiwa Festo anachokipigania. Watu wa maliasili wana tabia, wanakubaliana na wananchi, wanapoenda kuchora na kufanya nini, wanapokuja wanaongeza. Yaani hii ndio tabia ambayo ni vizuri mkaielewa, na ndio chanzo cha migogoro inapokuwepo. Mheshimiwa Dr. Kiruswa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza na linaenda kabisa sambamba na tatizo alilonalo Mheshimiwa Sanga kule Kitulo. Zoezi la uwekaji mipaka ya hifadhi za taifa na maeneo ya jamii halikuwa shirikishi kabisa katika jimbo langu la Longido, katika eneo linalotutenga na msitu na hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Kuna eneo la buffer zone ya hekta 5,000 ambazo zilitengwa tangu awamu ya serikali ya awamu ya kwanza kwamba liwe ni eneo la buffer zone, lakini matumizi yaliyoruhusiwa ni kuchunga tu. Hivi leo baada ya beacon kuwekwa bila kuwashirikisha wananchi, wanaanza kupelekeshwa kuingia katika buffer zone kuchungia. Naomba kuuliza wizara, je, wako tayari kutoa tamko kwamba eneo la buffer zone katika ukanda wa msitu wa Mlima Kilimanjaro na hifadhi ya taifa lina access ya wachunga mifugo wa Longido na si hakuchungia?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Masanja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kiruswa, mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, maeneo ya buffer zone yana miongozo yake Na wizara itaangalia kama inaruhusu kuruhusiwa kutumika kwa shughuli zingine. Lakini kwa sababu kamati ya mawaziri ilishafanya maamuzi ikapitia baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa na migogoro, na maamuzi hayo tunatarajia kwamba yataanza kutekelezwa baada ya bunge lako hili tukufu. Nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba awe na subra, tumalize bunge, tuangalie sasa kama yale maeneo anayoyasema yeye yatakuwa ndani ya ile maamuzi ya kamati ya mawaziri, ambavyo vijiji 920 tayari vitakuwa vimefaidika na maeneo hayo, na kama kitakuwa hakimo basi wizara itaendelea kushirikiana naye kuangalia ni uwezo gani ambao tunaweza kufanya ili tusiweze kuathiri maeneo ya machunga kwa maana ya malisho, lakini pia na kwenye maeneo ya hifadhi. Asante.
Asante sana. Kwenye michakato hii kuna maneno mawili. Kuna maneno kuhusishwa na kuna maneno kushirikishwa. Wanachofanya wanakuja kuwahusisha wananchi, halafu wanafanya wenyewe, halafu ukiwauliza wanakwambia tuliwashirikisha. Kumbe haya maneno ni mawili tofauti. Wanawahusisha na sio kuwashirikisha. Kwa sababu kama mlishirikishana, kwa nini pawe na dispute? Hakuna sababu. Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Naam, swali la mbunge wa Babati Vijijini Silo Daniel Barani, yeye anauliza ni lini serikali itamaliza mgogoro wa mipaka kati ya hifadhi ya Tarangire na vijiji vya Gidedabung, Ayamango, Gedamar na Mwada katika jimbo la Babati Vijijini? Swali hili linakwenda kujibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Silo, mbunge wa jimbo la Babati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilihakiki mpaka wa hifadhi ya Taifa Tarangire mwaka 2004 kwa kutumia tangazo la serikali namba 160 la tarehe 19 Juni 1970 ambapo alama za mipaka ziliwekwa ardhini. Kazi hiyo ilifanywa na wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Uhakiki huo ulibaini kuwa hifadhi ilikuwa imechukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Mwikasi hekta 1014 na Sangaiwe kata ya Mwada hekta 536. Hivyo maeneo haya yalirejeshwa kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, wananchi pia walichukua maeneo ya hifadhi katika vijiji vya Ayamango hekta 2986.3, Gedamar 2185 hekta na Gijedabang 1328.2 hekta. Pia kuna vijiji vya Kwash walichukua hekta 1587 na Olngadida hekta 930.6. Mheshimiwa Spika, katika vijiji vya Kwashi na Olngadida maeneo yaliyoangukia ndani ya mpaka wa hifadhi hayakuwa na watu, hivyo ilikuwa rahisi kuyarejesha hifadhini. Upande wa maeneo ya vijiji vya Ayamango, Gedamal na Gidejabang, uthamini wa mali za wananchi ambao walikuwa ndani ya mpaka wa hifadhi ulifanyika. Mheshimiwa Spika, jumla ya kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 175,050,924 zililipwa kwa wananchi hao kama fidia ya mali, posho ya usumbufu, posho ya makazi na posho ya usafiri kwa wote waliotakiwa kuhama. Malipo hayo ya fidia yalifanyika kama ilivyokuwa imepangwa na wananchi waliondoka ndani ya hifadhi.
Mheshimiwa Waziri, majibu marefu, wakati mwingine yawe mafupi kidogo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Mheshimiwa muuliza swali, naamini ulishapata majibu ya mwanzo. Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa bado mgogoro unafukuta katika vijiji nilivyovitaja, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kufanya ziara ili wananchi wapate kutatua migogoro hii? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Spika,
Kwa nini waheshimiwa mnamgombea Mheshimiwa Waziri kama mpira wa kona aje majimboni kwenu? Endelea Mheshimiwa, swali la pili.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mwaka 2019 Uliotokea uharibifu wa mazao ya wananchi katika vijiji vilivyotaja ambayo ilisababishwa na wanyama hasa tembo. Je, serikali lini itawalipa kifuta jasho wananchi hawa ambao mashamba yameathirika? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri Mary Francis Masanja, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sillo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Sillo juu ya kuongozana na mimi, maana ni majukumu yangu ya kazi. Hivyo hilo niko tayari baada ya bunge hili lako tukufu tutaenda naye. Lakini Mheshimiwa Spika, swali la nyongeza ambalo ameuliza juu ya uharibifu wa wanyama wakali, serikali inawajali sana wananchi wake na inatambua kwamba kuna uharibifu wa wanyama wakali ambao wamekuwa wakiwasumbua wananchi, hasa wale ambao wanakuwa wamepanda mazao yao, na wanyama wakali hususan tembo huenda katika maeneo hayo na kuharibu. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali kwa kutambua hilo ilianzisha mfuko ambao huwa tunalipa kifuta jasho au kifuta machozi. Kifuta machozi au kifuta jasho ni kwa ajili ya kuwapoza wale ambao wanakuwa wameathirika na changamoto hii ya wanyama wakali. Hivyo hadi Machi 2020 serikali ilikuwa imeshalipa jumla ya shilingi bilioni 5.9 kwa ajili ya kifuta machozi au kifuta jasho kwa wananchi hawa ambao wamekuwa wakiathirika na changamoto ya wanyama wakali. Kwa hiyo nimuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kuhakiki madai yote ambayo wananchi wameathirika na changamoto hii ya wanyama wakali na itaendelea kulipa kadiri inavyopata taarifa.
Asante sana waheshimiwa, leo ndio waziri anajibu maswali kwa mara ya kwanza kabisa. Hamuonei hata huruma jamani. Swali la mwisho kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa Arusha mjini.
Serikali imeongeza viwango vya tozo za utalii kwa hifadhi zilizo chini ya TANAPA kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Je, serikali haioni umuhimu wa kusitisha tozo hizo ili kutoa fursa kwa sekta ya utalii nchini ambayo imeathirika sana na ugonjwa wa korona? Hili ni swali lake Mrisho Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini.
Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ongezeko la tozo limelenga hifadhi za taifa nne ambazo ni Ziwa Manyara, Serengeti, Tarangire na Arusha. Kiwango cha tozo kilichoongezeka kwa hifadhi hizi husika ikilinganishwa na viwango vya sasa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hifadhi ya Serengeti kwenye tozo ya kuingia hifadhini imeongezeka dola za Kimarekani 10. Awali tozo ya sasa ilikuwa inatozwa dola 60 na kwa sasa kuanzia Julai 2021 imeongezeka 10 na kufika dola za Kimarekani 70. Lakini kwa hifadhi ya Manyara, Tarangire na Arusha, ongezeko la tozo ya kuingia hifadhini imeongezeka dola ya Kimarekani 5 kutoka 45 mpaka 50. Tozo ya kupiga kambi za msimu, Mheshimiwa Spika, katika hifadhi hizi nne imeongezeka dola 10,000 ya Kimarekani. Lakini pia kuna tozo ya malazi katika hifadhi ya Serengeti imeongezeka tozo dola 10 ya Kimarekani. Mheshimiwa Spika, wakati wafanyabiashara ya utalii wakishinikiza serikali kuacha tozo zikiwa za chini sana, wenyewe wamekuwa wakitoza watalii tozo za juu ambazo hawataki kuziweka wazi kwa serikali. Usiri wa tozo za makampuni binafsi unainyima serikali taarifa za msingi za kuweza kuona uzito wa hoja yao. Naomba kutoa rai kwamba swala la COVID-19 lisitumike kuinyima serikali mapato ambayo yanasaidia kukuza uchumi wa nchi. Pia nisisitize kwamba pamoja na shinikizo la kupunguza tozo, sekta binafsi haijawasilisha takwimu zozote serikalini za kuthibitisha ongezeko la idadi ya wageni waliofuta safari zao kuja nchini kutokana na ongezeko la tozo.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Mheshimiwa Spika, naomba niweke wazi tu kwanza kwamba sijaridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla wake sekta ya utalii kwa mkoa wa Arusha na nchi nzima imeathirika sana. Wananchi wengi sana wamekosa ajira, madereva wamekosa ajira kwa sababu magari hayatembei kutokana na uchache wa watalii, guides wamekosa ajira, wafanyakazi wa mahoteli wamepunguzwa kwenye maeneo yao, magari ambayo yangetembea yangeweka mafuta sheli zilizo kupata kufanya biashara zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukiangalia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, karibuni nchi nyingi zimeweza kupunguza tozo kipindi hiki. Mfano Mheshimiwa Spika, tukiangalia Kenya kwenye hifadhi ya Nairobi National Park wamepunguza tozo kutoka dola 43,000 mpaka 35. Ukienda Rwanda kwenye masuala ya gorila wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka dola 500. Ukienda Uganda kwenye masuala pia ya gorila wamepunguza kutoka dola 700 mpaka 500. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba Wizara ya Maliasili na Utalii iangalie athari za ugonjwa wa corona kwenye masuala ya ajira na masuala mengine. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza kwa maana ya kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii ina mpango gani wa kuipa ahueni sekta ya utalii ili kuweza kunusuru changamoto kubwa ya ajira ambayo imewaathiri wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Swali hili ni la msingi sana. Majibu ya swali hilo waziri mwenyewe wa Maliasili na Utalii Dr.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ndumbaro, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Gambo ametoa takwimu, wenzetu wamepunguza kutoka dola 1500 mpaka 1000, kutoka 700 mpaka 500. Hizo ndo takwimu zake. Viwango vya kuingia katika hifadhi zetu bado viko chini sana kulinganisha na ubora wa hifadhi ambazo tulizonazo. Ukisema Serengeti ulinganishe na hifadhi yoyote iliyoko katika Afrika Mashariki. Kule Rwanda unaona gorila tu. Serengeti is a jewel, bado ni dola 60. Kwa hiyo viwango bado viko chini sana. Nitaka ile kwanza liweke sawa. Lakini la pili, serikali inatoa taafifu gani hasa kwa kipindi hiki? Mheshimiwa Spika, wizara imegawa katika misimu miwili swala la utalii, high season na low season. Ongezeko hilo ambalo tunalisema itagusa kwenye high season 2. Low season bado rates zitabaki pale pale. Na hii ni kwa nini? Katika high season sehemu kama Ngorongoro kwa siku moja inaingia magari 400 ambayo yana athari kubwa kiikolojia, wakati kwenye low season inaingia magari 70. Tunataka tu balance sasa, hao wafanyabiashara wetu ambao tutawapa taafifu waende sasa kwenye low season ili tutuze pia na ekolojia iliyopo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kuunga mkono majibu mazuri yaliyotolewa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini swali la msingi na maswali ya nyongeza yamegusa pia sekta ya ajira katika sekta hiyo ya maliasili. Naomba kuliambia bunge lako tukufu, wakati wa COVID, hata sasa na hata baadaye, kama kunatokea tatizo lolote linalohusiana na swala la wafanyakazi, tunaomba wafanyakazi waajiri watumie platform yao ambayo ni ya dhana ya utatu ambayo tumekuwa tukiitumia mara nyingi kuamsha mijadala na kutafuta solution katika mazingira ya mawanda hayo ya sekta ya kazi, ajira na serikali. Kwa hiyo nawashauri watumie platform hiyo.
Asante sana. Mheshimiwa Gambo, bado una nafasi, tunaelekea kwenye mipango, unaweza ukafafanua zaidi hoja yako, tunaelekea kwenye budget. Ni hoja nzito ya msingi kwa sababu kuna upungufu huo mkubwa sana. Yaani inawezekana grafu ya watalii inapungua alafu unaongeza bei. Yaani ijenge tu vizuri hoja yako. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko.
Naam, swali la Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge viti maalum, anauliza ni lini serikali itaanza kutoa fedha za matumizi mengineyo yaani OC kwa wakuu wa polisi wa wilaya kama inavyotoa kwa wakuu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndiye anayekwenda kulijibu swali hili.
Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa. Lakini pia nichukue fursa hii niwashukuru na kuwapongeza sana wananchi wa jimbo la Uzini kwa uzalendo na mapenzi makubwa ya kunichagua kwa kura nyingi nikawa mbunge. Maana wamenitoa kutoka kwenye mavumbi, wamenitoa kwenye majalala, wamekuja kunileta kwenye viti, nimekaa na wafalme. Mheshimiwa Spika, aidha nichukue fursa hii nimshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, maana baada ya Mungu kuweka baraka na yeye ikampendeza akaniteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Sasa jibu swali Mheshimiwa Waziri.
Namshukuru sana. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu suala la Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Husna Sekiboko, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tanga, nalo nilijibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi kama taasisi ya serikali hupokea fedha za matumizi yaani OC toka Wizara ya Fedha na kuzigawa fedha hizo kupitia kamati maalumu ya fedha yaani Tanzania Police Force Resource Committee, ambayo huzigawa fedha hizo kwenda kwa makamanda wa polisi wa kanda maalumu, mikoa na vikosi, na hao ndio wenye mamlaka ya kupata OC kisheria. Mheshimiwa Spika, jukumu la kugawa fedha hizo kwenda kwa wakuu wa polisi wa wilaya hufanywa na kamanda wa polisi wa mkoa husika kwa kuzingatia mahitaji halisi ya kila wilaya, kama vile ukubwa wa wilaya husika, idadi ya vyombo vya usafiri ilivyo navyo, ikama ya askari na takwimu za matukio ya kihalifu yaliyopo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mambo ya ndani hamjajibu hili swali. Kwamba kwa nini hamgawi nyinyi sasa? Mheshimiwa Husna, endelea swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Wizara ya Mambo ya Ndani, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia katika
Mheshimiwa Spika, nataka nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba ukiangalia sheria ya bajeti kuna kitu kinaitwa vote holder na kuna kitu kinaitwa sub vote holder. Sasa vote holder moja kwa moja anayo IGP na sub vote holder anayo RPC. Kwa hiyo fungu likitoka kwa IGP linakuja kwa RPC. Huo ndio utaratibu. Halafu sasa ndio anagaiwa wilaya husika kwa mujibu wa kama ambavyo tumeeleza. Kwa hiyo kama sasa tunafika wakati tuone mabadiliko ya sheria hii, basi wache tulichukue hilo tukakae na wadau, halafu tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanyia mabadiliko, kwa sababu suala la kufanya mabadiliko ya sheria is a matter of procedure.
Unajua waheshimiwa, kuna wakati mnapigaga makofi ambayo hamjui hata mnapiga makofi ya nini.
Mheshimiwa Spika.
Asante, endelea, malizia kujibu. Maliza eh? Asante sana. Maki waziri akakae na wadau akina nani? Alafu tunashangilia tunakubali hiyo kanzu. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum.
Naam, swali linauliza je, serikali imeweka mpango gani wa elimu ya sheria ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda ili waendeshe kwa kutii sheria na kuepuka ajali za barabarani? Swali la Jacqueline Kainja Andrew, mbunge viti maalum, linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis anakwenda kulijibu.
Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Daktari Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalumu. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi kwa kupitia kikosi cha usalama barabarani limekuwa likitoa elimu kuhusu sheria ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda na watumiaji wengine wa barabara wa vyombo vya moto, mzuri wa kuwaeleza kwamba wanakoelekea wanaweza wakapata ajali. Lakini chengine, tuna mpango sasa wa kutengeneza mfumo wa kufunga ama kutengeneza mfumo wa kukontroli ajali kwa kutumia vidhibiti mwendo ambavyo tunahisi hivi vinaweza vikapunguza ajali. Lakini pia tuna mpango wa kufanya marekebisho baadhi ya maeneo katika marekebisho ya sheria hii ambayo yanakwenda moja kwa moja kwenye masuala ya faini na Na masuala ya adhabu katika masuala haya ya barabarani. Aidha, napenda tu nichukue fursa hii nimwombe Mheshimiwa mbunge atusaidie pia kuwaelimisha vijana, kwa sababu naamini katika mkoa wake vijana wa bodaboda wapo, basi aizidi kuwaelimisha. Mheshimiwa Spika, napenda askari. Mheshimiwa Spika, kwa kweli wizara tunajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunawalipa wastaafu maposho yao mara tu baada ya wao kustaafu. Na niwaambie kwamba katika kipindi cha 2019 2020, 2018 2019 tumejitahidi kati ya wastaafu 591, jumla ya wastaafu 479 tayari tulishawapatia mafao yao, na sasa hivi wengi wanaishi wakiwa katika maisha mazuri. Lakini kikubwa Mheshimiwa Spika, kinachotukua kinatukabili kama sehemu ya changamoto, inafika wakati inakuwa sasa OC nazo na bajeti nayo inakuwa mtihani, kwa hiyo tunafika wakati ndio maana wanachelewa kidogo. Lakini hata hivyo nimuombe tu Mheshimiwa mbunge, kama atakuwa kuna mtu ambaye hajapata mafao yake na mistaafu, basi tukitoka hapa tuonane na kumsaidia Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Salome Makamba, nilikuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, lipo tatizo la msingi la ajali za barabarani kwa bodaboda na vyombo vingine vya usafiri. Na tatizo hili ni kitengo cha usalama barabarani kugeuza kitengo hiki kama cha, kwa sababu ukikamatwa hakuna fine, hakuna onyo, ni fine. Bodaboda siku hizi wanakimbizana na matrafiki, wanakamatwa kwa kukimbizana na trafiki. Na nadhani hii inasababishwa na uzee wa sheria hii, ni ya mwaka 1973. Serikali ni lini italeta mabadiliko ya sheria ya usalama barabarani ili tufungue mjadala wa namna gani tutaboresha kupunguza ajali za barabarani? Nakushukuru.
Ni swali fupi tu la lini mnaleta sheria. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salome kwamba nimtoe hofu. Mswada huu uko njiani, muda wote tutauleta, tuje tuujadili, tuone namna ambavyo tunaweza tukafanya mabadiliko ya baadhi ya sheria hizi. Niwaambie tu Mheshimiwa asiwe na wasiwasi, tumwombeeni kufanya hilo Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mnauliza lini? Uko njiani. Sasa mnataka lini? Tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Swali litaulizwa na Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray. Eh? Bado kuna swali wizara hiyo hiyo. La Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela. Samahani Mheshimiwa Deus.
Asante. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Naomba basi swali langu namba 66 ipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo bado tuko na wewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Mwenzako Mary alikuwa na maswali manne, wewe una matatu.
Anga lenye ukubwa wa ekari 495.
Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba Jeshi la Magereza na wananchi wa vijiji vilivyotajwa walikuwa na mgogoro siku za nyuma, ambapo mgogoro huo ulimalizwa mwaka 2019 kwa serikali kutoa eneo la ekari 1800 kwa lengo la kumaliza mgogoro kama ulivyohitajika. Mheshimiwa Spika, hitaji la ekari 495 ni dai jipya ambalo wizara kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza na ofisi ya mkoa wa Rukwa tunaendelea kulifanyia kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deus, nimekuona swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Si kweli kwamba dai la ekari 495 ni dai jipya, bali ni ahadi ya Waziri wa Mambo ya Ndani mbele ya Mheshimiwa Rais wakati huo alipofanya ziara mkoa wa Rukwa kwamba watawakabidhi wananchi ekari 495. Lililokuwa linasubiriwa ni kukabidhi kwa maandishi, kwa sababu jeshi la magereza limekuwa likisema kwamba hatuwezi kufanyia kazi matamko ya wanasiasa mpaka tupewe barua toka wizara. Ni lini wizara itawapa barua jeshi la magereza ili kukabidhi hizo ekari 495 kwa wananchi? Swali la pili, kwa kuwa tamko hili limepelekea askari magereza sasa kuingia mgogoro mkubwa na wananchi na kuwanyanyasa, kuwapiga, na mara ya mwisho juzi tu hapa nilikuwa huko jimboni, mama mmoja na nilikurushia klipu amepigwa na kugaragazwa kwenye matope. Je, wizara iko tayari kuunda tume itakayokuja kuchunguza unyanyasaji unaofanywa na hawa askari magereza Na watakaobainika kunyanyasa wananchi, hatua kali za kisheria zichukuliwe, iwe fundisho kwa wengine.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Hamza Khamis Khamis, Naibu Waziri Mambo ya Ndani, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala kwanza tufike wakati tukiri kwamba kuna baadhi ya maeneo bado yana mivutano baina ya wananchi na baadhi ya kambi za magari. Lakini kikubwa ambacho tunataka tukiseme ni kwamba lini tutatoa hilo eneo. Swala la utoaji wa eneo ni swala ambalo linahitaji taratibu, Mheshimiwa Spika. Si swala la kusema kwamba tunakwenda tunatoa. Lakini chengine nimwambie tu mheshimiwa kwamba amesema kwamba watu wananyanyaswa, wanapigwa. Kitu ambacho tunakifanya kupitia wizara, kwanza tutachunguza, tukiona kwamba kuna watu ambao wanahusika na hili, maafisa wetu wa magereza, hatua kali tutazichukua kupitia wizara yetu. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa, kwa sababu ya muda tuendelee na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Swali la Mheshimiwa Regina Ndege.
Naam, swali la Mheshimiwa Regina Ndege Korai, mbunge wa viti maalum, anauliza ni lini serikali itaongeza bajeti ya kuboresha elimu katika vyuo vya ufundi VETA mkoani Manyara ili kuboresha utoaji elimu ya ufundi. Swali limeelekezwa Wizara ya Elimu na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Kipanga Omari anakwenda kulijibu swali hili.
Regina Ndege.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Regina Ndege viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiongeza wigo wa bajeti kwa ajili ya kutekeleza mipango mbalimbali ya kuboresha utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi nchini. Mkoa wa Manyara ni moja ya kati ya mikoa inayonufaika na ongezeko hilo la bajeti. Katika kipindi cha mwaka 2018-2020, serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 925 laki 438 elfu 420.13. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 600 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na shilingi milioni 505 laki 159 elfu 420 kununua nyumba za watumishi katika chuo cha VETA Manyara kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Mheshimiwa Spika, katika chuo cha VETA Gorowa kiasi cha shilingi milioni 337 81,677.13 kimetumika kwa ajili ya ujenzi wa karakana, ofisi ya utawala na madarasa. Vile vile katika chuo cha VETA Simanjiro serikali imetumia kiasi cha shilingi milioni 223 laki 981 323 kwa ajili ya kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia na kujenga bweni la wasichana. Aidha, shilingi milioni 259 laki 279 elfu zimetumika kugharamia mafunzo ya muda mfupi katika vyuo vya VETA Manyara na Gorowa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuongeza bajeti kwa ajili ya kuboresha utoaji wa elimu ya mafunzo ya ufundi katika mkoa wa Manyara na mikoa mingine kwa ujumla kulingana na kupatikana kwa fedha.
Mheshimiwa muuliza swali, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kuna uhitaji mkubwa wa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini, ni nini commitment ya serikali katika kuhakikisha inaongeza msukumo wa pekee ili vijana wengi wa kike na kiume kupata elimu hiyo hususan mkoa wetu wa Manyara?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, tafadhali. Mheshimiwa Kipanga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swala la nyongeza ya Mheshimiwa Regina kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Manyara peke yake VETA ina vyuo vifuatavyo. Tuna chuo hiki cha mkoa cha Manyara, lakini tuna chuo cha ufundi Simanjiro, lakini vile vile tuna chuo cha ufundi Babati kilivyopo katika Babati vijijini ambacho kinaitwa Gorowa. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile tunafanya upanuzi katika chuo cha wananchi cha Tango ambacho baada ya upanuzi huo zaidi ya wanafunzi 228 wanaweza wakapata udahili. Lakini Mheshimiwa Spika, katika vyuo hivi vyote nilivyovitaja ambavyo viko katika mkoa wa Manyara, jumla ya wanafunzi 1000 ambao wanaweza kuchukua kozi ya muda mrefu na muda mfupi wanaweza wakapatiwa mafunzo katika maeneo haya. Kwa hiyo serikali vile vile kupitia Bajeti yake ya mwaka 2019-2020 imepeleka fedha jumla shilingi bilioni 48.6 kwa ajili ya kujenga vyuo mbalimbali vya VETA nchini kwa lengo la kuhakikisha kwamba elimu hii ya ufundi inafikia wananchi wengi na vijana wengi kwa lengo la kupeleka serikali yetu au nchi yetu katika uchumi wa kati. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nimekuona Mheshimiwa, uliza swali lako la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, je, serikali ina mpango gani wa kujenga chuo cha VETA katika kata ya Chamazi, eneo ambalo limetolewa bure na UVIKIUTA zaidi ya ekari 30 ili kuwawezesha vijana wengi wa Kitanzania kuweza kujiajiri na kuweza kupata ajira katika fani mbalimbali?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Mheshimiwa Kipanga, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swala la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, serikali ina mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba katika kila mkoa na katika kila wilaya tunakuwa na chuo cha VETA. Na katika awamu ya kwanza tumefanya ujenzi ambao mpaka hivi sasa unaendelea katika wilaya 29. Lakini katika awamu ijayo tunatarajia katika kila wilaya kupeleka vyuo hivyo. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba katika kila wilaya tutafikia kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, uliza swali lako. No, haikuwa hapa. Wizara ya Maji, Wizara ya Maji. Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, pole kwa msiba.
Na sasa ni Wizara ya Maji. Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Chunya, anauliza je, ni lini ujenzi wa mradi mkubwa wa maji Chunya mjini na kata za jirani utaanza kutekelezwa? Swali hilo linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa jimbo la Chunya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto inayokabili mji wa Chunya. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, hatua mbalimbali za muda mrefu na muda mfupi zimeendelea kuchukuliwa. Kwa upande wa muda mfupi, serikali imejenga mradi wa uboreshaji huduma ya maji katika mji mdogo wa Chunya iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 946.8. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa tanki la ukubwa wa mita za ujazo 500, ulazaji wa mabomba yenye urefu wa kilomita 10.49. Mradi umekamilika kwa 100% mwaka 2019 na umesaidia kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 36% hadi 51%. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa hatua za muda mrefu, serikali kupitia Wizara ya Maji ina mpango wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kwa ajili ya wananchi wa mji wa Chunya. Mradi huo utatekelezwa kupitia fedha za mkopo kiasi cha dola za Marekani milioni 500 kutoka serikali ya India kupitia benki ya Exim kwa ajili ya miji 28 Tanzania bara na Zanzibar. Kwa sasa mradi upo katika hatua ya manunuzi ya wakandarasi wanaotarajiwa kuwepo eneo la mradi kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi ifikapo Aprili 2021 na ujenzi wa miradi unatarajiwa kuchukua miezi 24.
Mheshimiwa Kasaka, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia tunashukuru serikali kwa kuweza kutekeleza mradi wa maji kwa mji wa Chunya uliogharimu zaidi ya milioni 900, lakini mradi huu mpaka sasa hivi haujaweza kuwanufaisha wananchi wa wilaya ya Chunya, na hata kiwango cha upatikanaji wa maji bado kiko chini ya 30%. Na tatizo kubwa tukiuliza, tunaambiwa mara umeme unakuwa ni mdogo, mara maji ni machache. Sasa je, serikali tueleze tatizo ni nini mpaka mradi huu uliotumia fedha nyingi za serikali haujaweza kuwanufaisha watu wa Chunya? Swali la pili, kwenye mradi mkubwa wa maji wa bwawa la Matwiga, design ya mwanzo ilikuwa inasema itanufaisha vijiji 16, lakini kwenye review ilivyokuja Utekelezaji wake ni vijiji 8. Je, serikali haioni haja sasa kuweza kurudisha design ya mwanzo, kurudisha vijiji 16 ili wananchi wa tarafa ya Kipembawe waweze kunufaika na mradi huu wa maji? Asante.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka. Serikali nia na lengo ni kuhakikisha wananchi wote wanapata maji safi na salama na ya kutosheleza. Na niseme tu msimamo wa serikali ni kuona kwamba miradi iliyokamilika na matunda yale ya mwisho maji bombani yanapatikana. Kwa mradi huu wa Chunya mjini, Mheshimiwa Spika, nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa mbunge, nilifika Chunya na tulitembea pamoja. Mradi ule umekamilika. Tatizo ni hili la umeme ambalo linaendelea kushughulikiwa ili liweze kusapoti ile pump maji yaweze kwenda ya kutosha. Lakini kwa swali la bwawa la Matwiga, Mheshimiwa Spika, niseme kwamba katika miradi ambayo ilichukua muda mrefu kutekelezwa ni pamoja na huu, lakini kwa nia njema ya serikali hii na mkakati mkubwa wa wizara chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri, mradi ule sasa hivi unatekelezwa vizuri, na mimi pamoja na wewe Mheshimiwa mbunge tulifika pale tukiongozana na mtendaji mkuu wa RUWASA kwa maana ya Director General, na nikuhakikishie yale maji ambavyo tuliyaona pale kwa pamoja kwenye kile chanzo hayatatoa tu kwa vijiji vile 8. Tayari kama wizara tumekubaliana tutakuja kutoa maji katika vijiji vyote 16.
Kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa DC Chunya, kwa hiyo anajua miradi hiyo vizuri. Kwa hiyo Masache, mambo mengine mnatafutana tu, mtakuwa mnazungumza mambo ya nyumbani. Mheshimiwa Mtemvu, nilikuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa swali la mradi wa Chunya, wa maji Chunya unafanana na ule mradi wa 2F2B pale Tegeta A, ujazo wa lita milioni 6. Je, wizara inaweza ikatuambia ni lini mradi ule utakamilika ili uweze kusaidia wananchi wote wa Goba B? Na ule mradi wa tanki mshikamano kwa ajili ya wananchi wa Mpiji Magoe, Makabe yote na Msakuzi. Je, ni lini pia mradi huo utakamilika ili wananchi wapate maji salama na yenye kutosheleza?
Swali sio lako, kwa hiyo unapaswa kuuliza swali moja tu. Sasa chagua mojawapo katika hayo ya kwako.
Nakushukuru Mheshimiwa, niweze kufahamu mradi unaotaka kujengwa mshikamano kwa ajili ya wananchi wa Mbezi, nimesema Makabe na Mpiji Magoe, utakamilika lini?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo, mradi wa Mbezi, Makabe na kadhalika.
Mradi upo katika miradi ambayo inakwenda kutekelezwa awamu hii kabla mwaka huu wa fedha haujaisha.
Tunaendelea Waheshimiwa wabunge, mkitazama saa yetu pale bado tuna dakika 20 tu tumalize hii portion. Sasa Mheshimiwa Lembris Saputi Molel.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itakamilisha usambazaji wa maji kwenye vijiji vya Engutukoiti, Losinani Juu, Losineni Kati, Oldonyowasi, Lemanda, Lemengrasi, Oldonyosambu, Lekruti, Olkejulbendeti, Leninjabe, Olkula, Lemenyata, Lenjani, Seuri, Ekenywa na Engaramtoni?
Huduma ya maji. Kunakuwa na miradi ya mwaka 2009, miradi ya Likamba, Musa, Nengungu, Oletushikito, ni lini sasa muda mrefu? Swali langu la pili, kwa kuwa kulikuwa na ahadi ya Mheshimiwa waziri wa maji katika kukamilisha kukarabati mradi wa Ilmulo na hudumia kata za Oljoro na Laroi, Ni lini sasa serikali itakamilisha ahadi hiyo ya Mheshimiwa Waziri? Asante Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Lemburisi Saputu kama ifuatavyo. Kwa mradi huu ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2009, nipende tu kukuhakikishia Mheshimiwa Mbunge, miradi hii tunakuja kuitekeleza na nimeshafika eneo lako. Ni kuahidi namna ambavyo tuliongea pale site, tutakuja kufanyia kazi haraka iwezekanavyo. Huo wa Ilmulo pia unakuja kufanyiwa kazi hivi karibuni, fedha tayari zipo na mgao unaofuata na wewe pia upo na utakuja kutekelezewa mradi huu.
Bado tuko wizara hii hii. Swali la Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, mbunge wa Busega.
Swali linauliza, je, ni lini mradi wa maji wa Nyashimo kata ya Nyashimo ambao ulitengewa mwezi Oktoba 2020 utakamilika ili wananchi waweze kupata maji safi na salama? Swali hilo linaenda kujibiwa tena na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, mbunge wa jimbo la Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Nyashimo ulianza kutekelezwa mwaka 2019 Julai na ulitegemewa kukamilika Oktoba 2020 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.58. Wakati utekelezaji wa mradi wa mkandarasi alipata changamoto zilizosababisha kuomba kuongezewa muda, na hivyo mradi huu unatekelezwa kufikia mwaka huu Aprili 4 ambapo ombi lake likakubaliwa. Mheshimiwa Spika, kwa sasa utekelezaji wa mradi huo upo katika hatua ya majaribio ya kusukuma maji kupeleka kwenye tanki baada ya kufanikiwa kufunga umeme tarehe 9 Januari 2021. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Aprili 2021 na kuhudumia wakazi wapatao 12,000.
Haya, Mheshimiwa Lusengekile.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya serikali na niipongeze serikali kwa namna na kuchukua hatua juu ya mradi ule. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, mradi ule katika kijiji cha Mwagulanja umeacha sehemu kubwa sana ya wananchi wa Isuka, takribani kilomita 4 kufikia point ambapo maji yamewekwa.
Mheshimiwa, swali lako ni Nyashimo.
Ni kata ya Nyashimo sasa hicho kijiji ninachokisema Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninaomba tu kuuliza serikali nini mpango sasa wa kufanya extension kutoka kwenye ule mradi kwenda kwenye kijiji cha Mwagulanja kule Isuka ili wananchi wa kule nao waweze kupata maji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Hivi Nyashimo pale si mnayochota pale pale ziwani tu pale. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge Simon Lusengekile kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, huu mradi unaendelea kutekelezwa. Extension ni kazi ambayo hata yule meneja aliyoko pale anaweza kufanya. Kwa hiyo ni kuaminishe Mheshimiwa mbunge kwamba kufika mwezi Machi extension tutaanza kuzitekeleza, lakini kwa kutumia wataalamu wetu ambao wapo kule.
Nilikuona mheshimiwa, uliza swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Changamoto Kyerwa, kuna changamoto kubwa ya maji na hasa kata ya Kibale, Bugomora lakini na Mrongo. Ila ninavyoongea hapa kijiji cha Mgorogoro kuna tanki kubwa la maji ambalo tangu limewekwa kata ya Kibale, tangu tanki limejengwa wilaya ya Kyerwa, jimbo la Kyerwa.
Ni wapi huko nakukuulizia? Yaani kata hiyo iko kwenye wilaya gani?
Kwa hiyo tanki limewekwa kama urembo, alijawahi kutoa maji. Kila siku wananchi wakiona habari za maji wananitumia message, na sasa wamenikumbusha ni lini ile tanki katika kijiji cha Mgorogoro itaanza kutoa maji.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui swali la Kyerwa. Hebu jaribu, ukishinda basi waziri yupo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tanki la Kyerwa kule nini nini sijui kule huko huko.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba nijibu swali la Mheshimiwa Anatropia. Swali lake la nyongeza kwamba kuna tenki kubwa lililokamilika lakini bado halitoi maji. Mkakati wa wizara ni kuona kwamba miradi hii ambayo miundombinu imekamilika kwa kufikia mwezi wa tatu, wiki ya maji, sisi tunataka kuhakikisha kuona kwamba maji yanatoka, na ni kuahidi Mheshimiwa mbunge Anatropia kwamba nitafika huko Kyerwa na kuona kwamba nini kinasababisha maji hayatoki. Lengo ni kuona kwamba maji yanapatikana bombani.
Asante sana. Tutoke maji sasa waheshimiwa, twende ujenzi uchukuzi. Mheshimiwa Amandus Julius Chingwile, mbunge wa Nachingwea.
Swali linauliza, je, ni lini ujenzi wa barabara ya Masasi Nachingwea kwa kiwango cha lami utaanza? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Godfrey Kasekenya.
Ujenzi uchukuzi, Engineer Geoffrey Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amandus Julius Chikuwile, mbunge wa jimbo la Nachingwea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kuzingatia umuhimu wa barabara ya Masasi Nachingwea iliyounganishwa makao makuu inayounganisha makao makuu ya wilaya ya Masasi na Nachingwea imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tangu mwaka 2015. Kwa sasa serikali inaendelea kutafuta fedha barabara hii kwa kiwango cha lami, barabara yenye urefu wa kilomita 45. Katika mwaka wa fedha huu wa 2020/21 jumla ya shilingi bilioni 1.43 zimetengwa kwa ajili ya maandalizi ya kuanza ujenzi. Mheshimiwa Spika, wakati ikiendelea kutafuta fedha za ujenzi, serikali pia imeendelea kutenga fedha za matengenezo mbalimbali kwa barabara hii, ambapo katika mwaka huu wa fedha wa 2020/21 jumla ya shilingi milioni 232.66 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ili barabara hii iendelee kupitika katika majira yote ya mwaka. Asante Mheshimiwa.
Kwa kweli barabara hii inahitaji lami jamani. Masasi Nachingwea. Mheshimiwa Chingwile, swali la msingi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri yenye kutia matumaini ya serikali yetu, lakini bado kwa umuhimu wa barabara hii Mheshimiwa Spika, wananchi wa jimbo la Nachingwea watapenda kusikia commitment ya serikali. Na kwa kweli katika hili viongozi wengi wanahukumiwa kutokana na barabara hizi pamoja na mambo mengine. Kwa je, nini commitment ya serikali juu ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami? Swali la pili, viko vijiji vya Ikungu, Chiola kuelekea Ruangwa. Hapa tayari walifanyiwa tathmini na wenzetu wa TANROADS. Lakini Mheshimiwa Spika, walikuja watu wa TANROADS wakafanya tathmini wakiamini kwamba barabara itapita upande wa kulia. Baada ya muda wakarudi tena wakafanya tathmini upande wa kushoto. Kwa hiyo hao wananchi wamezuiliwa kwenye maeneo yale wasifanye maendelezo. Sasa ni lini serikali itakwenda sasa kutoa ufafanuzi wa jambo hili ili wananchi wa maeneo yale waweze kuendelea na shughuli zao? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Hiyo ni kwa barabara ya Nachingwea Ruangwa.
Ndio.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Injinia Msongwe.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikuwile mbunge wa Nachingwea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, commitment ya serikali ni kwamba tayari fedha zimeshatengwa za kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami, fedha ya awali.
Kwa hiyo lakini pia barabara hii imeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kati ya barabara ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kuijenga kwa kiwango cha lami katika kipindi hiki cha miaka 5. Swali la pili ambalo amesema kuna wananchi ambao bado wameshindwa kuendeleza maeneo yao kwa sababu ya utafiti, kwa sababu ya watu watano waliokwenda kupima. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Nachingwea kwamba swala hili linaendelea kufanyiwa kazi, na naomba kama kuna changamoto yoyote tofauti ambayo pengine mimi nitakuwa sifahamu, basi tuwasiliane nao ili tuwasiliane naye ili niweze kujua changamoto halisi ni ipi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kuchauka, barabara ya kwenda Liwale nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo la nyongeza. Sambamba na barabara ya Masasi Nachingwea, barabara hii vile vile ina jina la Lukuledi Liwale yenye jumla kilomita 175, kwa maana kutoka Masasi mpaka Liwale kilomita 175, na barabara hii tayari imeshafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Wanaliwale wanataka kusikia barabara Nachingwea Liwale lini itajengwa kwa kiwango cha lami?
Na hasa pale Lukuledi pale hata ukimwaga ndoo ya maji tu gari inakwama. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri. Barabara hii inatoka Masasi Nachingwea, Lukuledi, Liwale.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Barabara aliyoitaja Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, ni barabara ambazo tunatambua ni muhimu na ni barabara ambazo zimeahidiwa kujengwa katika bajeti ambayo tutaanza kuijadili. Hii bajeti kwanza ipo kwenye mpango wa miaka 5, lakini pia ni barabara ambayo tunategemea katika bajeti inayoanza itatengewa fedha ili ianze kujengwa. Asante.
Swali la mwisho kwa siku ya leo waheshimiwa, ili tumalize on time, linaulizwa na Mheshimiwa George Nathan Malima, mbunge wa Mpwapwa.
Swali linauliza, je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya kuanzia njia panda ya Kongwa hadi Mpwapwa mjini yenye urefu wa takriban kilomita 30 ambayo ipo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025? Swali linaelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na linaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa George Matani Malima mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Ujenzi wa barabara ya njia panda ya Kongwa hadi Mpwapwa ulianza kutekelezwa kwa kujengwa kwa kiwango cha lami kuanzia mwaka wa fedha wa 2013/14. Ujenzi huu ulianza baada ya kukamilika kwa kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina mwaka 2013 uliohusisha barabara ya Mbande Kongwa Junction, Kongwa Junction Ugogoni kilomita 17.5, Kongwa Junction Mpwapwa Ving'awe kilomita 38.85 na Mpwapwa Gulwe Kibakwe kilomita 46.93. Baada ya kukamilika kwa kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kwa ujenzi kwa kiwango cha lami ulianza, ambapo hadi sasa ujenzi wa sehemu ya barabara ya Mbande Kongwa Junction kilomita 16.7 umekamilika. Mheshimiwa Spika, serikali kwa sasa inaendelea na ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya njia panda ya Kongwa hadi Mpwapwa. Katika mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao, serikali imetenga shilingi bilioni 4.95 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi kwa kiwango cha lami katika mji wa Mpwapwa. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya njia panda ya Kongwa hadi Mpwapwa utaendelea kutekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, serikali imeendelea kutenga fedha za matengenezo mbalimbali ya barabara hizi ili ziendelee kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka huu wa fedha wa 2020/21 jumla ya shilingi bilioni 1.1 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Panda mbili Saguta Mpwapwa Ng'ambi na shilingi milioni 751.596 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ya Manchali Ng'ambi Kongwa Junction Hogoro Junction, ambapo Barabara ya njia panda ya Kongwa hadi Mpwapwa imezingatiwa. Asante.
Mheshimiwa Malima ameridhika. Swali la nyongeza, Mheshimiwa mbunge wa Mpwapwa.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya waziri, naibu waziri, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa ni adhima ya serikali kuunganisha miji yote ya mikoa na wilaya kwa barabara za lami, na kwa kuzingatia umuhimu wa barabara hii kiuchumi kwa wananchi wa Mpwapwa, je, serikali ipo tayari kuipa kipaumbele maalum barabara hii ili ikamilike mapema?
Kwenye majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara hii haijatengewa hela za kuwekewa lami, ni kilomita 4 tu ya pale Mpwapwa mjini, lakini Kongwa Mpwapwa haina chochote. Anachouliza mheshimiwa kwenye bajeti inayokuja, mtaikumbuka kidogo barabara hii ya Kongwa Mpwapwa. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Malima mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii ni muhimu na ndio maana hata hapa tunapoongea yeye atakuwa ni shahidi kwamba mkandarasi yuko site akiwa anajenga hizo kilomita 5. Na Mheshimiwa Spika, naamini katika bajeti ijayo tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuendeleza hiyo barabara.
Mheshimiwa George Simbachawene, unauliza swali la nyongeza? Waheshimiwa, muda hauruhusu. Mheshimiwa Simbachawene anatamani angekuwa mbunge wa kawaida hapa leo, lazima angesimama hapa kwenye hii barabara. Waheshimiwa wabunge wageni tulionao asubuhi.